Kutoa Ndung'u nikamuuliza, sisi nilikuelezea mambo yangu, hakuongea anything. Hata ukienda kwa ofisi yake atakange kuongea na mtu, anarushanisha mtu, anafunga mlango, anatoka. Ilikuwa masaa ya asubuhi nikijitayarisha kwenda kazi, nilifanya hapa Embu Level 5 as a cashier. Sasa nikijitayarisha nikitoka hapa kwa mlango, mimi nikasikia knock. Kwanza nilikuwa kwa choo, mtoto akaniambia, "Mama, kuna knock." Nikatoka nikafungua. Kufungua nikaona ni watu wanasema tutoke kwa nyumba, hii nyumba ni ya serikali, hatuna payslip, tutoke tutafute mahali ya kukaa. Sasa nikawaambia ni sawa, nilikuwa nimeambiwa nitoke. No, lakini kulingana na situation yenye nilikuwa nayo ya huyu mgonjwa kumtoa kumpeleka hospitali, nikaona niko na kandiri kidogo. Nikasema nisubiri at least akipona pona tu tujue what next. Wakasema wataki kujua, wakaanza kutoa vitu, kutoanisha vitu, zingine wakirusha, zingine wanafunja funja ili tuondoke. Wakaniambia niwasaidie, nikawaambia hiyo kazi sitafanya. Wakaanza kutoa. Ndung'u nikamuuliza, sisi nilikuelezea mambo yangu, hakuongea anything. Hata ukienda kwa ofisi yake atakange kuongea na mtu, anarushanisha mtu, anafunga mlango, anatoka. Na watoto wametolewa nje pamoja na mama yetu akiwa mgonjwa. I felt bad. Nikawauliza, assume you are the one. You are the one, mzazi wako akiwa mgonjwa na hakuli, unamfeed na tube and tube, hakuli, ako hapa nje ananyeshewa, unaweza fikiria aje? Hawataki kusikia, Ndung'u hataki kusikia, wanatoa vitu tu wakirushanisha, wakirushanisha. Polisi hawakuwa na anything, walikuwa wamesimama hapo wakisema hiyo ni kazi wamepewa. Sijawahi kosa kulipa hiyo nyumba, nalipanga every month, every month, date 15 na yes ikafika, nalipanga date 10.
Tukaambiwa tutoke kwa nyumba za serikali juu hatuna payslip. Hatuna payslip, wanataka watu wenye wako na payslip. My wife anafanya kazi kwa hapo Embu Level 5 Hospital na ako katika ni anafanya katika na contract, ndipo anafanya na contract. Wakati tuliambiwa hivyo, tuliambiwa tutoke kwa nyumba za serikali, hatuna payslip. Sisi tunalipa cash, tunalipa kwa bank yenye siku family account, account yao iko family, na kila mwezi huwa tunalipa 1,000 1,000 1,000. Na tangu tuingie kwa hii nyumba hatujawahi kosa kulipa hata mwezi moja hivi, isipokuwa ni sijui ni hii mwezi ndio tulikuwa tunaenda kulipa, wakasema hapana, wanataka watu wenye wako na payslip.